Address to the Cabinet Secretary of Ministry of Interior, Kipchumba Murkomen, Koome has termed the withdrawal of her security detail as an egregious affront to the principle of separation of powers. Even then, the Chief Justice also says that in her letter that the Judiciary Police Unit capacity has also been weakened. The letter further reads that rather than being bolstered to meet growing demands, its capacity has been diminished by the withdrawal of a significant number of officers.
Mwaka 2022 Wakenya na baadhi ya wanasiasa mirengo ya Azimio walienda katika kwenye mahakama kupinga matokeo ya uchaguzi ya urais kati ya Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto. Na ni yale tuliyopokea pale ya kwamba tukidharauliwa kama Wanakenya, tukidharauliwa sana kama uliposhuru na Jaji Mkuu Martha Koome. Lakini kuna msemo ilisema kwamba ukifuga mwizi ya kwamba kuna siku moja atakuiba baada ya kumaliza kuiba kule nje. Na kuna msemo pia imesema kwamba ukifuga chatu umezoea kumletea sungura ama nyama kutoka nje, ile siku hiyo chatu atakosa sungura ambao unamzoea kumletea ama nyama, hatamla mwanao. Kwa nini niseme haya? Hayo ndiyo mambo ambayo yamemkuta jaji mkuu. Hayo ndiyo mambo ambayo yamemkuta Martha Koome, jaji mkuu wa taifa la Kenya. Na haya nataka leo kuweko wazi bila kumwonea huruma yoyote, ya kwamba tatizo mahali Mkenya amefika leo hii na mambo ya financial bill ya mwaka 2023 na mambo ya housing levy, ya kwamba jaji huyu ambaye hakukuwa na goodwill ama nia njema na wananchi wadogo, kwa sababu alikuwa anapendelea state, sasa imemkuta sasa tayari kana kwamba yeye kama jaji mkuu amenyang'anywa walinzi wake. Unajua siasa ya Kenya inataka mtu kama David Maraga. Maraga alijaribu kuyumbishwa na aliyekuwa rais wa hii ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, lakini Maraga alisimama kidete akijua ya kwamba mimi niko kwa ofisi kwa sababu nimequalify kukuwa hapa kama jaji mkuu, nimehitimu kukuwa hakimu ya mahakama kuu. Lakini Martha Koome aliona kwamba yeye anafaa kutekeleza kitu ambacho inajulikana kama political goodwill. So political goodwill ambayo Martha Koome samahani alituambia kwamba hot hair katika kwenye mahakama wakati tulipeleka malalamishi yetu kama wananchi pamoja na wana Azimio kuhusu matokeo ya uchaguzi. Bi Martha Koome alisahau ya kwamba ipo siku moja ambao serikali hatamla mwanawe. Leo hii serikali inamla mwanawe. Kwa nini niseme haya? Martha Koome aliambia Wakenya kwamba hot hair na zile uchaguzi jinsi ilivyoendeshwa, kila kitu Azimio haliproduce kulingana timeline na katiba na evidence ambayo ilikuwa inatakikana. Lakini kwa sababu alipendelea upesi ya siasa, kwa sababu alikuwa anaona kwamba maybe nina favor watu wangu kutoka maeneo ya Mlima Kenya, nitasema hivyo kulingana na matokeo ya uchaguzi na kulingana yeye mwenyewe jinsi alizungumuza. Hakuna jaji wowote aliyepewa nafasi ya kuzungumuza, ni yeye ndiye alijitwika jukumu ya kusoma ile matokeo ya judgment wakati wa uchaguzi. So wakati huu serikali ya Kenya Kwanza inampunish kwa sababu anataka kuegemea tena upande gani? Upande wa Rigathi Gachagua. Na hiyo nitasema bila uoga. Ukiona serikali anakupunish, inamaanisha kuna jinsi unafanya kazi kuegemea mahali ambao hataki. Kwa nini niseme haya? Wakenya walienda kwenye mahakama hiyo hiyo moja, mahakama ya rufaa, wakaenda kupinga yale ushuru mpya ambayo William Ruto aliweka katika kwenye bidhaa na vitu mbalimbali kutoka kwenye asilimia 8 hadi asilimia 16. Lakini mahakama Ikasema kwamba Mheshimiwa Rais amefanya kinyume na matakwa ya wananchi kwa sababu hakuna wananchi walioshirikishwa wakati wa kuchukuliwa maoni ili waseme kwamba tumekubali kupandishwa ama tumekubali kuwekwa hiyo ushuru kutoka kwenye asilimia 8 hadi asilimia 16. Cha ajabu, mahakama ilikubaliana na wananchi walioenda kwenye mahakama. Cha ajabu ya kwamba serikali ya William Ruto walienda katika kwenye mahakama kuu ambayo ni mahakama ya upeo ikiongozwa na jaji mkuu Martha Koome. Wakakubaliana na Ruto ya kwamba ushuru hiyo ni sawa, ya kwamba serikali ilifuata njia sawa. Hiyo ni moja. Wananchi wakanungunika, wakarudi wakatulia. Mambo ya kulipa housing levy, zile nyumba ya bei nafuu ambao unakatwa ushuru yenye juu ya kwamba nyumba yako ipo wapi. Mahakama zote zilikataa. Mahakama ya rufaa na mahakama zote ambao wananchi sisi tulipoenda kuwakilisha matakwa zetu na makilio zetu, mahakama ilitusikiza kwamba ni mbaya, haifai serikali kuchukua ama kukata hela zako kwa lazima. Ilikataliwa mbali. Cha ajabu tena ya kwamba serikali walipoenda katika kwenye mahakama kuu ambayo ni mahakama ya upeo ya juu sana ikiongozwa na Bi Martha Koome, Martha Koome alikubali ya kwamba rais na timu yake na serikali lake wako sawa kukatwa Wakenya asilimia hii ambayo inakatwa kwa mambo ya housing levy. So hizi yote wananchi leo wanaumia ndani ya taifa hii kwa sababu Martha Koome. Martha Koome hana hutu wala hana roho yoyote ya kusaidia mwananchi mdogo. Ndiposa leo hii ukiona kwamba serikali ni mkanyaga, serikali ni mdhulumu, hakuna mtu wote ambaye anaweza kujitokeza kumtetea. Kumbuka kuna watu pia wameenda kwenye mahakama ili wao waondolee wote mahakama ya upeo ya taifa la Kenya, Supreme Court. Nelson Havi alikuwa rais ya LSK. So wakati Nelson Havi anasema kwamba ameenda kwenye mahakama ili wale wajaji wote ya mahakama ya upeo ya Supreme Court uondolewe wote kwa sababu mambo ya shutuma ya ufisadi na kuchukua mlongola, naweza kubaliana na Nelson Havi kiasi kwa sababu Nelson Havi amekuwa rais wa LSK. So ukijaribu kusikiza wananchi hawana imani na Martha Koome. Wananchi wale wa chini hawana imani kwa sababu kama imani zetu ilikuwa ya kwamba tukienda tukipinga mbinu ya serikali katika kwenye mahakama, mahakama linafaa kutoa mwelekeo mazuri, sio kupendelea serikali. Lakini tangu Martha Koome achaguliwe, kazi ambayo anafanya kuu ni kupendelea serikali kwa sababu hajui kazi yake kama jaji mkuu. Kisha hayo yote ambayo amefanya imemkuta leo. Na kuna mtu wote, nataka nikudhibitisha kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kumtetea jaji mkuu huyu kwa sababu matokeo yake. Tutakumbuka sana David Kenani Maraga na matakwa zake na msimamo yake. Kuna siku wakati Uhuru Kenyatta alikuwa anajaribu kugonganisha ama kudhulumu ama kuyumbisha Supreme Court, ya kwamba David Maraga alisimama kidete. Akamwambia serikali ya Uhuru Kenyatta, kama huwezi kunipea fedha ya kuendesha idara ya mahakama, mimi kama rais wao, endelea kufanya jinsi unataka, lakini sisi hatuwezi vunja katiba ili tufanye maslahi ya serikali. Hatuwezi. Sisi tunaenda na serikali kulingana na sheria. Kama kuna mahali serikali itakuwa niteleza, tutamdhibu serikali ama kurekebisha serikali. Lakini Uhuru Kenyatta aliona kwamba anadhulumiwa ama anadhibiwa na jaji mkuu David Maraga. La hasha, Maraga alikuwa anajaribu kuambia Wakenya kwamba tuko na vitengo tofauti na kila vitengo anafaa kufanya kazi yake kulingana na katiba. Na hayo ndio unakumbuka ya kwamba hadi wa leo watu bado wanakumbuka. Wanakumbuka ya kwamba Maraga alituongoza vizuri kwenye mahakama yetu ya Supreme Court. So Martha Koome rekodi yake ni mbovu. Kumbuka mtangulizi wake ya David Maraga, Willy Mutunga. Willy Mutunga amejaribu kuingia kwa mambo ya kutetea wananchi, hakuna mtu anamsikiza Willy Mutunga kwa sababu anaulizwa, wakati ulikuwa jaji mkuu Supreme Court, kwa nini hukututetea sisi? Kwa sababu ulikuwa na mahaki, ulikuwa na uwezo, ulikuwa na mamlaka na ulikuwa na nguvu ya kurekebisha haya ambayo unazungumza. Hakuna. Amejaribu kuingia katika akuwe mwanaharakati kutetea, hakuna mtu anajaribu kujihusisha na Willy Mutunga kwa sababu tabia chwara Na matokeo ya kupendelea uongozi wa tawala ya serikali mbovu. Ndio maana hakuna siku utasikia Mkenya akizungumza kwa niaba ya Mutunga. Mutunga alichafua jina yake, the same na Martha Koome. Na hii kitaramba Martha Koome ya kwamba lazima ujue ya kwamba ukiwa mahali na katiba na sheria imekulinda, fanya kulingana na katiba, fanya kulingana na sheria, ndivyo kwamba utakayokumbukwa. Kuna wengi wanakumbukwa na mwema, kuna wengi wanakumbukwa na mabaya. Lakini mabaya ambayo Martha Koome atufanyia, ambayo tunalipa housing levy bila kujua, bila kujali Mkenya, hatuwezi. Martha Koome ameangusha taifa letu. Martha Koome amedhalilisha Wakenya. Martha Koome amekuwa rais ya mahakama yenye hajali mwananchi mdogo. Hakuna mwema ambaye tutakumbuka na Martha Koome, ila ni madhila. Housing levy ni yeye ndiye alipitisha. Mahakama zingine zizi zote ilikataa, lakini ilipopelekwa kwake akakubali kufanya jinsi serikali inataka. So Martha Koome, wewe kama unadhulumika na serikali, wacha serikali kufundisha adabu, kwa sababu ni wakati fisi kuila mwanawe. Asanteni sana. Kama ni mara ya kwanza na kuomba nipe support, subscribe, like video, comment kwenye comment section, share video. Asanteni sana.